Yes bana, karibu sana ndani ya Swahili Sports. Nikukaribishe kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kuweza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha usisite kuacha comment yako hapo chini kwa chochote kile ambacho utakwenda kusikia hii siku ya leo. Lakini usisahau kusubscribe chaneli hii ili uendelee kupata taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Ebana, tukiwa katikati kwenye dirisha dogo la usajili la msimu huu ambapo timu kadhaa zimekwisha kutambulisha wachezaji wake ambao imekwisha kuwasajili ili kuhakikisha basi wanaboresha vikosi vyao, lakini mambo yamekuwa mazuri kweli kweli ndani ya kikosi cha wananchi Yanga. Ni mara baada ya kuondoka kwa Feitoto, basi tunatambua ya kwamba Yanga walituma ofa kadhaa kwenye vilabu mbalimbali ili kuhakikisha basi wanapata mbadala wa mchezaji Feitoto. Lakini habari njema mpaka hivi sasa kwenye viunga vya Yanga ni kwamba wamekwisha kukamilisha usajili wa moja ya wachezaji ambao waliweza kucheza nchini Tanzania kwenye klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa sana. Lakini hivi sasa mchezaji huyo alikuwa nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly, lakini hivi sasa basi mchezaji Luis Jose Miquissone rasmi kabisa ni mali ya wananchi Yanga. Ebana, Yanga wamekwisha kukamilisha usajili wa Miquissone, huku tukiambiwa ya kwamba ada yake ya uhamisho imeweza kuvunja rekodi ya usajili wa Tanzania, huku akiwa ni mchezaji ambaye atakuwa akilipwa pesa ndefu kuliko mchezaji yeyote yule kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hakika usajili wa Miquissone utaishangaza dunia kwa kile ambacho Yanga wamesema ya kwamba wameamua kuvunja kibubu ili kuhakikisha Luis Jose Miquissone anajiunga na miamba ya soka kutokea nchini Tanzania. Hapa tunawazungumzia Yanga. Ebana, Yanga wameamua kutafuta mbadala wa mchezaji Feitoto mara baada ya kutokea kwenye sintofahamu ya Feitoto kuweza kujiunga na Azam FC. Basi Yanga wameamua kutafuta mbadala wake na hivyo wameamua kumchukua mchezaji Luis Jose Miquissone Konde Boy Chinga kutokea Msumbiji ambaye aliweza kucheza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi sasa basi alikuwa nchini Misri kwenye klabu ya Al Ahly, lakini Yanga wamefanikisha zoezi la kumnasa mchezaji huyo ambaye ni mchezaji ghali kweli kweli kuliko mchezaji yeyote yule kwenye ligi kuu Tanzania bara. Miquissone anakuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kusajiliwa na wananchi Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili, kwa sababu mpaka hivi sasa alikuwa hajatangazwa mchezaji yeyote, lakini Yanga wanasema ya kwamba Luis Jose Miquissone ndiye mchezaji wa kwanza kabisa kuweza kutambulishwa na wananchi Yanga kwenye dirisha hili dogo la usajili. Je, unadhani usajili huu unawafaa sana Yanga? Basi utaacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu za michezo pamoja na burudani kila siku. Asante sana, endelea kusalia nasi Swahili Sports.